Na lotaka kukumbusha hapa ni jambo dogo tu, hasa katika majukumu na wajibu wa EWURA. Wanatenda kazi zao vizuri, lakini kuna swala zima la kufuatilia maendeleo ya sekta ambazo wanadhibiti, na kwa kuzingatia pia upatikanaji wa ubora wa huduma na namna wanavyotoa huduma, lakini pia tukiangalia usambazaji wa huduma zenyewe, uwekezaji na usambazaji pia wa huduma. Jukumu hili linahitaji kusimamiwa kwa karibu zaidi ili kuweza kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza. Si nyingi, ni ndogo, lakini huwezi kuzimaliza zote, lakini tuna imani. Ukianza kuzungumza habari ya bei pengine ya maji imepanda, Mheshimiwa Senyamule amezungumzia habari ya EWURA kuonekana kwenye bili ya maji, lakini sasa hivi kuna wakati wengine wanalalamika, kuna vitu vingine viko mle. Nadhani tunahitaji kutoa elimu zaidi ili mtu anapopata ile bili yake, iwe ni ya maji, iwe ni ya TANESCO, iwe ni ya wapi, vile vilivyowekwa kama sehemu ya wao kulipia, waambiwe kwa nini wanalipia. Kwa sababu mtu asilipe bili ya maji anakutana na EWURA anasema why EWURA kwenye bili ya maji. Kwa hiyo tunahitaji pia kuendelea kutoa elimu ambayo ni moja ya wajibu pia wa majukumu yetu kama EWURA. Jambo lingine ni swala la wajibu wao kutoa elimu kwa umma katika kujenga uelewa hasa kuhusu sekta zinazodhibitiwa ambazo wanazidhibiti wao, ikiwemo ile haki na wajibu wa watumiaji na watoa huduma ambazo zinadhibitiwa pia na watu wa EWURA, namna ya huduma hizo, lakini pia tunaangalia namna bora ya kutatua malalamiko. Malalamiko yanapotokea yanatakiwa yatatuliwe kwa muda ili yasiweze kuendelea na watu wakapiga kelele. Sasa hivi mambo ni shwari, kazi zinakwenda vizuri, lakini tuendelee kuelimisha zaidi jukumu la EWURA na wajibu wake unaofanyika hasa kwa watoa huduma na wale wanaopokea huduma hizi. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo EWURA bado hatujaona linasimamiwaje au linafanyikaje. Ukiangalia kwenye wajibu wa EWURA kuna swala la kulinda na kutunza mazingira. Mojawapo sisi tulikuwa tunaona ni katika kutoka kwenye zile nishati chafu ambazo zinaumiza, tunaelekea kwenye nishati safi ambayo champion wake bado ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. EWURA tuna sehemu gani katika hilo? Kwa sababu tuko na swala hili ambalo tunahitaji pia umma uweze kufahamu, na hasa tunapo shift kutoka kwenye ile nishati chafu. Lakini changamoto kubwa ambayo sasa itapigiwa kelele, bado tuko kwenye uhamasishaji wa watu kutumia nishati ya gesi, iwe ni majumbani, iwe viwandani, iwe kwenye magari. Watu walikuwa wanaanza kuwa na mwamko mkubwa,